Life Dairy Company ni kampuni inayohusika na uuzaji wa maziwa halisi ya ng'ombe, mayai ya kienyeji, asali ya nyuki wadogo, kuku wa nyama, bites, kahawa na chai. Crown Life Dairy Company husambaza maziwa kwa matumizi ya mahotelini na majumbani, maziwa yasiyo na madhara yoyote kwa mtumiaji. Ni maziwa safi sana ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Pia wateja hupelekewa pale pale walipo. Duka lipo Kijenge, kona ya Mwanama, karibu na sheli ya Lala. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 21 1173 ama 0756 708148. Wote mnakaribishwa Crown Life Dairy Company.
Naam, basi mpendwa msikilizaji, tuombe turadhi kwa sababu ya mambo ya mitambo hapa ambao kwa kweli kwa ujumla wake tuko nje ya uwezo wake, nje ya uwezo wetu. Basi ndo hivyo tunaanza rasmi kipindi hiki ambacho basi nikukumbushe kwamba mpendwa msikilizaji, dakika nazo ziweza kusalia hapa ni wazi zitakutupa nafasi ya sisi kuendelea mbele kwa wakati huo. Naam, Lydia, habari za wakati huo?
Nzuri Geoffrey, habari yako?
Salama kabisa, mambo yanaendaje?
Safi.
Wiki imeenda vizuri sina shaka.
Imeenda vizuri sana sana.
Aha.
Yeah.
Asante. Basi moja kwa moja mpendwa msikilizaji, tunajumuika na mgeni wetu kutoka kule jijini Dar es Salaam, ambapo moja kwa moja basi utaweza kusikia anachojihusisha nacho na nini hasa ambacho kwa ujumla wake anapenda kutushirikisha katika kipindi hiki Nyota Wetu Leo. Wadhamini ni Local Hearts pamoja nao Crown Life Dairy Company. Mimi naitwa Geoffrey Julius, tafadhali jumuika nasi.
Asante Geoffrey. Adui pake mawindoni, wala hachoki kuwinda, nawe usichoke mama. Adui pake mawindoni.
Haika, habari za wakati huo?
Salama tu, ndio ndio.
Si hatujambo, habari za huko Dar es Salaam?
Salama tu, karibu sana.
Naam, asante sana Haika Lawere. Basi tunakukaribisha katika kipindi chetu hiki cha Nyota Wetu Leo, ambapo studio hizi ziko moja kwa moja hapa Arusha, Dar es Salaam.
Ndio ndio, nashukuru sana.
Naam, wasikilizaji wetu hapa nao wanatumaini, wana matarajio makubwa kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwako. Tafadhali karibu na ujitambulishe jina lako, lakini wakati huo kabla hujaenda mbali zaidi usalimiane na mwenzangu ambaye yuko studioni wakati huu.
Habari yako Haika?
Ndio, kwa jina naitwa Haika Lawere, ni mkurugenzi mtendaji Mbezi Garden Hotel.
Naam, shukrani Haika Lawere. Tafadhali salimiana na mwenzangu yuko studioni hapa.
Habari Haika?
Ndio ndio, nashukuru sana sana sana. Karibu.
Asante. Naam, Haika, basi kipindi hiki kinaitwa Nyota Wetu Leo.
Ehe.
Naam, na kinajaribu basi kuweza kukutana nawe katika siku hii, na lengo ikiwa basi pengine watu wataka kujua maisha yako kwa jumla na mpaka ukawa mkurugenzi katika hoteli mkurugenzi ama director manager katika hoteli ya Mbizi Beach Hotel hapo jijini Dar es Salaam, mahali ulikoanzia na mpaka ukafikia kuwa na lengo kubwa namna hilo. Pengine watu wangetaka kujua wewe ni mtu wa wapi, pengine wa Dar es Salaam, mzaliwa wa Dar es Salaam ama ni mzaliwa wa wapi Haika?
Mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro, yaani ni mzaliwa wa Kilimanjaro na nimekulia Dar es Salaam miaka yangu yote, kwa sababu wazazi walitoka Moshi wakahamia Dar es Salaam. Kwa hiyo nikakulia Dar es Salaam, nikasoma Dar es Salaam kuanzia primary school. Nilisoma Lugalo Primary School kuanzia mwaka 84 mpaka 91, nikamaliza darasa la saba. Baada ya kumaliza darasa la saba nikafaulu kuchaguliwa kwenda sekondari, ilikuwa Zanaki sekondari kipindi hicho. Nikaenda pale kuanzia form 1 mpaka nilianza mwaka 90 kwa 91 nikaingia form 1 mpaka form 4 94, and then nikachaguliwa tena kuingia Jangwani High School, nikasoma pale mwaka 95 mpaka 97 98.
Nikimaliza form 6. Baada ya kumaliza form 6 nikachaguliwa kwenda Muhimbili, lakini kwa bahati mbaya Muhimbili pale ni masomo yalinisumbua kidogo, nikaacha nikarudi chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Kwa hiyo mwaka 2000 mpaka 2003 nikasoma advanced diploma ya IT pale IFM. Nilimaliza IFM nikaomba udhamini, I mean kwa familia wakaweza kunisomesha masters Uingereza. Nikasoma masters of science in business management na IT. Kwa hiyo ndio elimu yangu kwanza kwa kifupi, kabla sijaingia kwenye mambo ya kibiashara.
Naam. Lydia, tafadhali una swali lolote kutoka kwa Haika hapo?
Ya Haika. Haika.
Ndio.
Ya kwanza napenda nikupongeze sana.
Asante, nashukuru sana.
Ya kwa sababu toka kipindi kimeanza wewe ni mwanamke wa kwanza unafungua hiki kipindi.
Ndio.
Na kama umesikia wimbo uliopo hewani unaongelea mambo ya Amka Simba Jike, na wewe mimi nakuchukulia ni Simba Jike, yani ni mpambanaji.
Ninakuwa sikusikii kidogo, ongeza sauti kidogo samahani.
Okay, nasema wimbo unaoimba hewani sasa hivi ni kuhusiana na Simba Jike, na wewe kwa jinsi ulivyojieleza naona ni Simba Jike, yani mwanamke mpambanaji. Hongera sana.
Samahani, nakuwa sikusikii sijui kwa nini.
Asante Haika.
Nakusikia sana kaka hapo ukiongea kuliko dada hapo, samahani.
Naam, shukrani. Haika hapa mwenzangu Lydia Lekule anachojaribu kukieleza hapa ama kupongeza kwako ni kwamba anakupongeza ya kwamba umetoka katika safari ndefu na mpaka sasa wakati huu wimbo ulioko studioni wakati huu unaochezwa ni wimbo wa Simba Jike ambao umeimbwa pia na mwenzangu hapa niko naye studioni wakati huu.
Unasema wimbo, kuchagua wimbo.
Naam, na kabla hatujafika huko tuna wimbo hapa studioni ambao unaitwa Simba Jike.
Okay. Simba Jike. Okay, sawa.
Naam.
Sifahamu sijui umeimbwa na nani.
Naam, tunaye na mwimbaji hapa ni Lydia Lekule ambaye basi yeye ameuchagua kwa ajili yako hapa.
Okay, nashukuru sana. Nashukuru tu, ni yote ni heri, jina zuri na wimbo hiyo unaleta mwanamke mantiki. Ni mwanamke mwenye mpambanaji, mwenye nguvu.
Shukrani. Sawa sawa. Sasa Haika, baada basi ya kumaliza shahada yako ya udhamiri mpaka dakika hii, lakini wazo la wewe kujiajiri katika maisha yako ama wazo la kufikia hapo uliona ulikofikia lilikujia baada ya kumaliza masomo yako ama pengine haukutaraji kuwa mfanyabiashara?
Yes. Mimi kwa sababu nilipokuwa nakuwa, baba yangu alikuwa ni mwendeshaji tayari wa kibiashara, alikuwa na biashara mbalimbali, alikuwa anaendesha kipindi cha juu. Kwa sababu mimi tangia niko darasa la pili nilimkuta baba tayari anafanya biashara za hapa na pale hivi na vile. Kwa hiyo tayari kulikuwa kuna mazingira ambayo nilikuwa nasema labda naweza vile nitafanya biashara, sikuwa na uhakika, lakini yale mazingira kwamba mzazi anafanya biashara nadhani pia yalinifanya nitake kuwa mfanya biashara. Lakini nilipomaliza shule sasa ndipo niliajiriwa kidogo sana, kama miezi mitatu tu, nikaamua kuacha, nikasema hapana, elimu nilionayo na ujuzi niliokuwa nao unanitosheleza mimi kuanzisha au kuendeleza kilichopo. Kwa hiyo mimi idea ya biashara kwanza ilikuwa mazingira nilikulia kibiashara. Kwa hiyo nilikuta bana nafanya biashara kama vile mfinyani, mtu anatengeneza labda vyungu kama makonde, ni rahisi mtoto kuwa mtengenezaji vinyago kwa sababu kutokana na kwamba anamkuta mtoto anatengeneza vinyago. Mwingine mama anatengeneza vikapu, yeye kutengeneza vikapu. Kwa hiyo mimi kwamba nafanya biashara, kwa hiyo mimi ikanifanya nianze kuwa na kitu cha biashara ndani mwangu. Lakini cha pili pia ujuzi nilikuwa nimeupata wa shuleni ulikuwa unanipa confidence, ulikuwa unanipa imani kwamba nitaweza. Sikuwa najiamini asilimia 100, lakini niliamini kwamba nitaweza.
Naam. Lydia, tafadhali umemsikiza hapo Haika, mwanamke mwenzako sina shaka, lakini wakati huu pengine unapata hisia gani kutoka kwa Haika?
Ya hisia niliyoipata, Haika ni mwanamke mpambanaji, lakini ule uthubutu, unajua mtu mwingine anakuwa muoga, anaona ajira, yani ana uhakika kila mwisho wa mwezi anapata mshahara. Sasa anaona nikiacha ajira nikiingia kwenye kujiajiri, je, na uhakika wa kupata hela kila mwezi? Lakini yeye Haika kwa kuchukua hiyo hatua na kuamua kujiajiri, mimi nampongeza. Lakini pia ningependa nikuulize Haika, na ulipokuwa umeamua sasa kuacha kazi, maana ulifanya kwa miezi mitatu tu, Ukaamua kuacha kazi na kujiajiri. Je, ulikuwa na mtaji tayari au ule mshahara wa miezi 3 ulitosha wewe kufungua biashara? Maana kuna wengine wako kwenye ajira sasa hivi wangependa pia kujiajiri. Sasa wakisikia toka kwako watakuwa wamejifunza kitu ili nao wafanye nini? Je, ni mtaji ulikuwa nao tayari au ulifanya nini?
Aha, okay. Kwa mimi kwanza nilipomaliza shule, niliporudi kusoma, niliporudi kutoka masomoni, niliamua kwamba nilitaka nianzishe cha kwangu, yani from kuanzia moja, lakini nikakuta biashara za mzazi zilikuwa bado zipo zinaendelea. Hiyo hoteli ya Mbezi Garden ambayo ndo hata naifanyia kazi mpaka sasa hivi, nilikuta ipo inaendelea. Kwa hiyo nikasema ngoja nione namna gani inaweza kuitoa hapo ilipo ikasogea hatua kubwa zaidi, kuisogeza mbele. Kwa hiyo kwa mimi nilikuta tayari kuna biashara ambayo inaendelea, lakini haikuwa kwenye level ambayo imefikia sasa hivi, kwa sababu sasa hivi nimeshaisogeza kwa kilomita nyingi sana kwenda mbele, kwa sababu ilikuwa tayari tuko kwa sababu mzazi wangu mimi alikuja akafariki, akabakia mama. Kwa hiyo nikakuta biashara kidogo na yenyewe kama iliyumba yumba, kwa sababu unajua mara nyingi biashara kuonyeshwa na mtu, mtu yule akifa, biashara nyingi za Kiafrika zinakufa. Lakini ya kwetu ilikuwa bado ipo, lakini ilikuwa kama inasuasua. Kwa hiyo mimi nikasema nitatumia kila mbinu nilizonazo ambazo nilizitumia na akili nilizonazo ili kuweza kuinasua pale ilipokuwa, ili iweze kusogea mbele na iweze kuwa na uzalishaji na tija na iweze kuwa na mafanikio zaidi. Kwa hiyo mimi nilisogeza kitu kilichokuwepo tayari kipo kwenye hali, yani hali ya chini, lakini kuisogeza kwenye hali ya juu.
Naam. Naam, shukrani sana Haika. Bado tutakuja kwako muda mchache kidogo, tafadhali baki hapo hapo. Tuko nao wadhamini wakubwa hapa Local Arts pamoja nao Crown Life Dairy Company ambao basi wao ndio wanatuwezesha kuendelea kulindima wakati huu. Tafadhali usiondoke hapo, tutarejea kwako muda mchache baadaye.
Okay, nashukuru sana, nashukuru, asante sana.
Asante, usiondoke, tunarejea kwako baadaye kidogo.
Rockats ni mabingwa wa kushona nguo Arusha, mafundi waliobobea kushona nguo mbalimbali zikiwemo za harusi, send-off, ubarikio, ofisini na sare za shule. Rockats hutoa huduma ya chakula, yani outside catering, kwenye sherehe mbalimbali, wakiwa na mashefu wenye uzoefu wa siku nyingi kuandaa chakula safi chenye ladha nzuri. Huduma za upambaji nyumba, yani home decor, pia zinatolewa na Rockats. Rockats, we rock it. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756773895 au 0755316356. Dairy Company ni kampuni inayohusika na uuzaji wa maziwa halisi ya ng'ombe, mayai ya kienyeji, asali ya nyuki wadogo, kuku wa nyama, bites, kahawa. Crown Life Dairy Company ni kampuni inayohusika na uuzaji wa maziwa halisi ya ng'ombe, mayai ya kienyeji, asali ya nyuki wadogo, kuku wa nyama, bites, kahawa na chai. Crown Life Dairy Company husambaza maziwa kwa matumizi ya mahotelini na majumbani, maziwa yasiyo na madhara yoyote kwa mtumiaji. Ni maziwa safi sana ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Pia wateja hupelekewa pale pale walipo. Duka lipo Kijenge, kona ya Mwanama, karibu na sheli ya Lala. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754211173 ama 0756708148. Wote mnakaribishwa Crown Life Dairy Company.
Asante sana. Basi mpendwa msikilizaji, bado tuko naye Haika Lawere ambaye basi moja kwa moja tuko naye kwa njia ya simu hapa kutoka huko jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na wakati huu basi umeweza kusikia Local Arts ambao basi ndo wadhamini katika kipindi hiki, lakini pia Crown Life Dairy Company. Lakini wakati huu tunaweza tukwambia pengine unaweza kutupata kwa njia moja ama nyingine. Lydia, tafadhali washirikishe wasikilizaji kabla tujaenda kwa Haika.
Ya, kwa
Naam, Haika, basi wakati basi mwenzangu akiweka vizuri hapa, kwa mujibu mimi ninavyojua umesomea masuala ya udaktari, Haika.
Ndio.
Na ilikuwaje ukaacha tasnia nzuri namna hiyo? Pengine watu ambao kwa ujumla wake wengi wanatamani kusikia kwa madaktari, kuitwa kwa daktari, lakini ukaona kwamba haifai, ukaona ni bora ujihusishe katika masuala ya kujiajiri mwenyewe.
Unajua mimi nilipokuwa Muhimbili pale, okay, ndio kuna masomo yaliyokuwa magumu. Alafu baadaye nikaona hata hivyo mwelekeo wangu wa kimaisha ulibadilika. Unajua unapoenda ukikua, mtazamo wako unaenda ukibadilika na unavyokomaa unaona kwamba hapana, hiki si yaani sana kuta baba yako ni injinia alafu unakuja kuwa injinia. Unaweza kujikuta wewe una hamu ya kuwa mwanasheria. Kwa mimi nadhani ni kwamba mimi nilijua kwamba ninapenda kuja kufanya biashara au kuwa kwenye mazingira fulani ya kufanya vitu vangu mwenyewe, na nikaona kwamba udaktari ungenifanya nikae ni kitu ambacho sicho ambacho nachokipenda. Baada ya kuwa nimeshaingia, kwa hiyo ilibidi nitoke ili nitafute kitu ambacho kitanipa mazingira mazuri ya kuweza kuwa mjasiriamali au kufanya biashara au kufanya kitu nachokitaka mimi. Kwa hiyo hayo ndio ilikuwa ni mazingira kwamba niliona nilipoingia shule nikaona kwamba hapana, moyo wangu haupo tena na udaktari, upo na kitu kingine kabisa cha tofauti.
Sawa sawa, pengine kwa upande wa wazazi wako walikubalianaje na hali hiyo? Pengine hawakuwa na wasiwasi, shaka, shauku ya kwamba pengine unaashiria kwenda kinyume na matarajio yao kwako?
Hapana, hawakuwa na wasiwasi kwa sababu uzuri mimi leo ninajiamini sana, na wakati nilipokuwa hata natoka pale ningeweza nilikuwa nilitakiwa nirudie mwaka hapo kwenye hiyo shule, lakini nikasema hapana, nitakwenda nitaanza. Na nilipoanza ile shule nyingine miaka 3, maana pale nilisoma miaka 2 hiyo mambo medicine, then nikaingia IFM nikasoma miaka 3. Nachoshukuru Mungu, miaka yake 3 sikuwahi kurudia mtihani, sikuwahi kurudia darasa, sikuwahi kufeli. Niliingia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu bila kufeli, bila hata kufeli, yani kwa siku yoyote. Kwa hiyo waliona kwamba ile nilikuwa nina determination, nilikuwa ninatarajia kitu nachokitaka na nilikuwa ninajiamini kwamba nitakipata. Na nilisoma sana hata hivyo, nilikuwa ninatia bidii, ninatia juhudi, nilisoma sana ili nifaulu, kwa sababu lengo langu kumbuka halikuwa kupata degree ya kwanza, ilikuwa lazima nipate masters. Kwa hiyo nilisema ni lazima nifaulu sana ili nipate kwenda masters moja kwa moja. Kwa hiyo nilisoma kwa bidii, nikapita mwaka wa kwanza nimefaulu vizuri, mwaka wa pili, mwaka wa tatu nilipofaulu kumaliza nikaunganisha masters moja kwa moja. Na masters nayo nikaisoma nikaimaliza. Kwa hiyo ni determination, nilikuwa nimelenga sana kwamba ni lazima, ulikuwa na sababu umekaa hapo umesema kwamba mimi lazima nipande mti huu au ni yaani nilikuwa na malengo na yale malengo nilikuwa nimeyashikilia kwa nguvu zangu nyingi na nilifikiri kwamba ninayafikia. Piga huwa Waswahili wanasema lazima niyatimilize, na nimeyatimiliza. Namshukuru Mungu.
Asante sana. Basi muda wetu ni mchache Haika, lakini kabla basi hatujaenda mbali zaidi wakati huo, wakati basi changamoto mbalimbali, tuelekee kwa upande wa changamoto kwa ujumla wake, kwamba kila unachokifanya wakati mwingine jamii inaweza kuwa isikuunge mkono kwa namna moja ama nyingine, na ikahisi ama wewe mwenyewe ukajikuta pengine uko peke yako katika kile ambacho unakifanya. Hii pengine wewe ulichukuliaje na ilikupa ujasiri wa aina gani kufikia malengo ulionao wakati huu?
Aha. Kwa mimi unajua kwenye maisha huwaga kunakuwa kuna kama unavyosema kunakuwa kuna changamoto na kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinakuzuia. Kuna mwingine ni changamoto ya ada, mwingine ni changamoto labda mazingira nyumbani kwake hayamruhusu kusoma, mwingine ana changamoto, yaani watu wana changamoto nyingi. Kwa mfano kama mimi ningekuwa mtu mwingine baada ya kutoka Muhimbili pale, labda unajikuta kwamba umekwama, umekwamishwa pale. Maana mimi nilishika masomo nikatakiwa kurudia, na mimi sikupenda kurudia, na nilikuwa tayari nataka kufanya kujiajiri kufanya mambo yangu ya biashara baadaye. Kwa hiyo mtu mwingine angeweza kaamua kuacha shule akaingia mtaani, lakini nikasema unajua, kama kama nataka kufanya biashara au kufanya kujiajiri kufanya shughuli zangu mwenyewe, lakini nikawa naona kwamba elimu nayo ina umuhimu wake mimi, lakini kama Haika mwingine inaweza isiwe na umuhimu. Kwa hiyo niliamua kwamba hapana, pengine kwamba hata ninaonekana kama vile ninataka kukata tamaa na kama sicho kitu nachokitaka, niliamua kuacha, nikaamua kuanza kwenda kwenye kitu ninachokitaka, na nilianza kwa nguvu zangu zote na nikamaliza. Changamoto ziko nyingi. Kuna wakati unakata tu tamaa kama mtu, kuna wakati wenzako wanakukatisha tamaa, mtu anakwambia wewe unasoma ya nini, labda umeolewa, kwa nini usiendeshe tu hii nani biashara ya familia basi ukaendeleza. Mwingine anakwambia biashara yenyewe ni ndogo, utakufikisha wapi? Kwa sababu biashara leo ilikuwa biashara ya nani ambazo kwa unakuta kwamba inakuwa na vikwazo vya watu wanaokatisha tamaa kwamba Wewe una masters unaenda kuendesha labda let's say bar, au unaenda kuanzisha duka, au unaenda kuanzisha labda tailoring au kuanzisha saluni. Mimi na marafiki zangu wana saluni, wana degree zao. Changamoto yao ni kwamba watu wanakatia tamaa, wote wamsubiri saluni. Unaona? Kwa hiyo yapo maneno ambayo kweli yanasemwa kwa ajili ya kukurudisha wewe nyuma.
Basi mimi kama mimi Haika nimejifunza mengi toka kwako, lakini naamini pia wasikilizaji wamejifunza mengi. Lakini mimi nilikuwa tu natamani kujua, yani ulipokuwa unaanza kuendesha hiyo hotel ilikuwa na uwezo gani na sasa hivi imefikia uwezo upi, ambapo tujue kweli Haika umefight mpaka ukaifikisha mahali, ili pia anayesikiliza pia aweze kujua. Nafikiri watu wengi, familia zina miradi, lakini wanaacha kufanya miradi, wanaendelea na ajira. Hebu tueleze Haika, ulivyokuwa unaanza sasa hiyo hoteli kuendeleza, ilikuwa kwenye hatua gani na umeifikisha kwenye hatua gani?
Okay, wakati nilipoanza kama navyosema, kwanza jina lilikuwa limeshafifia sana. Unajua biashara yoyote ni jina. Huwezi sasa ukiangalia hoteli unazofahamu Dar es Salaam, let's say hoteli kama labda let's say Kempinski au Movenpick inakuja haraka. Lakini mtu Mbezi ilikuwa haiwezi kaja haraka wala huwezi kaijua wala ukajua iko wapi. Kwa hiyo nilichofanya kwanza, nilianza kutengeneza mazingira ya kujenga jina. Na kujenga jina kuna njia nyingi za kujenga jina.
Ndio.
Kwanza kuna kuboresha mazingira ulionayo. Yaani kwa mfano wewe unaanza biashara ya mgahawa. Kuna mazingira kama ambayo unakuta labda let's say, labda mazingira ni machafu, labda huna vyombo vizuri, huna wafanyakazi wazuri. Kwa hiyo nilichofanya kwanza, tulihakikisha kwanza mazingira ya hoteli ni mazuri. Kwa hiyo tulianza kutengeneza vitu kama pavement, yaani vile kutengeneza cement zile za chini, kutengeneza bustani, tukaanza kuweka wapishi ambao ni wataalamu, tukaweka watu ambao ni wafanyakazi wanaohudumia wateja ambao ni wataalamu. Tukaanza, yaani, kwa hiyo tuliboresha mazingira ya ndani ya pale ya hotelini. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni kidogo kidogo, lakini ilikuwa ni hatua ya kwanza. Vyumba vyetu tukajaribu kuvitengeneza, vilikuwa vingine vimechakaa, tukavipaka rangi, unajua. Unakuta pengine unakuta labda huna menu, mtu akija anaulizia tu anatajia kwa mdomo, huna hata menu kwenye meza. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo, lakini vinaongeza tija. Yaani kwa mfano tunasema ni seremala, labda eneo lake ni chafu, hana rangi nzuri, unakuta labda hana wataalamu wazuri wa kuchonga mbao. Sasa hivyo vitu inafaa ufanyie kazi kama hujaanza kufanya matangazo makubwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi baada ya kuboresha kwanza mazingira ya ndani, nikaanza kufanya matangazo. Na mimi kwa kipindi hicho sikuwa naweza kwenda kwenye TV wala za kwenda kwenye labda maredio sana. Mimi nikaingia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mimi nilikuwa sana kwenye Facebook kwa kipindi hicho, na mtandao mwingine unaitwa LinkedIn.
LinkedIn.
Yes, LinkedIn. Kwa hiyo kule nikajiregister kama Haika Lawere, lakini pia kama Mbezi Garden. Kwa hiyo nikawa na group za Mbezi Garden, nikawa na page ya Mbezi Garden, na nikawa kama Haika Lawere. Na mfano kwenye jina langu naandika website Mbezi Garden. Kwa hiyo nikaanza kutafuta marafiki, natafuta marafiki. Nikawa nafanya matangazo kila siku, nahakikisha labda sijalala, sijatuma tangazo. Kila siku natuma tangazo, kila siku natuma tangazo. Nikikaa siku mbili natuma matangazo. Sasa yale matangazo pia sikuwa natuma tangazo moja tu kama hoteli. Hapana, nilikuwa nasema kwamba leo nataka kutuma matangazo kuhusu huduma za vyumba vya kulala wageni. Kwa mimi nina vyumba vya kulala wageni karibia 42.
Wow.
Siku nyingine nitakuwa natuma labda kuhusu chakula tu, kwamba mtu akija pale atapata labda mashed potatoes, labda na nyama ya kuku, atapata labda mishikaki, atapata samaki, atapata labda vitu mbalimbali ambavyo viko pale. Siku nyingine nasema pale leo kwa sio vyumba vya wageni, sio chakula, leo nitatangaza kuhusu vyumba vya mikutano. Umeona? Kwa hiyo natangaza vyumba vya mikutano. Kwa hiyo matangazo yangu nilikuwa nabadilisha badilisha ili asichoshe watu.
Naam.
Kwanza anatengeneza biashara yake atakavyoitangaza. Kwa hiyo kutangaza, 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 tukaanza kurudisha jina pole pole. Mara moja moja nikawa nikipata hela, naenda pia kwenye labda redio. Wakati wa sikukuu za labda Pasaka, Christmas, labda Idi, natengeneza package. Labda nasema nitakuwa na michezo ya watoto, nitakuwa na labda na nyama choma, labda nitakuwa labda na Father Christmas. Kwa hiyo natengeneza package kama hiyo, nasema tangazo labda siku 3 kabla ya sikukuu ya Pasaka au Christmas au sikukuu za Idi. Naweka matangazo kule. Oh, ukitangaza vile watu wakija, unajua kumbe hiyo hoteli bado ipo, kumbe haijafa. Unajua kuna watu wadhani hoteli imekufa.
Hakika, hakika, naam. Haika, kwa hakika una mambo mengi sana ya kuzungumza, hasa kwa wakati huu ambao shughuli unajihusisha nazo. Lakini sasa tubaki hapo hapo ambapo wengi wao wanatamani kufikia. Lakini nikumbushe kwamba msikilizaji, kumbuka tuko nao Local Arts pamoja nao Crown Lifestyle Company ambao wakati huu basi wanatuwezesha kuzidi kulindima. Sasa turejee tena kwako Haika.
Wakati huu basi Mbezi Beach Hotel ambao wakati huu watu wengi kwa hakika unazidi kupokea wageni, na hivi majuzi sina shaka workshop fulani zilifanyika katika hoteli yako hiyo. Lakini kwa ujumla wake shughuli unazojihusisha nazo ndani ya hoteli yako wakati huu, watu wangependa kujua kwamba zimeleta manufaa kwa kiasi gani na ni zipi hasa?
Kwa mimi pale nina shughuli mimi kwanza, kwa sababu ninaendesha hoteli kama mmiliki. Kwa hiyo shughuli zangu ambazo nazifanya pale kila siku, kwanza kwa kawaida huwa natakiwa nihakikishe kwamba wafanyakazi wako kazini kwa muda unaopaswa, kwa wakati unaopaswa, na wako kwenye hali nzuri. Ninatakiwa nisimamie nijue mambo ya kifedha, usimamizi wa kifedha, ninaangalia overall mapato yaliyopatikana yalikuwaje, kama yako chini yako juu, ninaangalia mahesabu yamekaa sawa kwa ajili ya kifupi watu ambao wanafanya hizo kazi. Lakini pia ninatakiwa ninahakikisha kwamba kama ni wapishi wamekaa sawa, jikoni kumekaa sawa. Natakiwa nihakikishe mazingira ya hoteli kwa ujumla, usafi kwa ujumla, kama ni sehemu za kudekiwa kumedekiwa, kumefagiliwa, bustani zimekatiwa, kama ni maeneo ya vyumba vya mikutano viti vimepangwa, ni kusafi. Natakiwa nihakikishe kama ni kumbi za harusi zimepata skali ya hoteli, kwamba mgeni anapokuja kuangalia kumbi za harusi akute ziko smart na zinatazamika. Ninahakikisha eneo wanalokaa wageni au wa kawaida kila siku kwamba viti vimepangwa vizuri, kama ni eneo la kunywa vinywaji kumekaa sawa. Unaona kunapokuwa kuna biashara yako ni lazima kila siku kwanza uangalie kwa undani kila kitu kilicho kwenye eneo lako la biashara kimekaa sawa. Je, wahudumu wako, je, wafanyakazi wako wamekaa sawa? Je, kama ni vitendea kazi vipo vyote? Kwa sababu mimi, je, kuna jiko limeharibika labda la kutengeneza. Kwa hiyo ninakuwa na managers ambao wananiletea report kwamba labda nani mama, labda kuna jiko limeharibika, labda mtu fulani haipo leo anaumwa, labda kwa mfano naweza nikaambiwa labda leo chumba fulani cha kulala wageni AC imeharibika, tumekifunga mpaka itengenezwe. Kwa hiyo kuna ripoti mbalimbali zinakuja za kiutendaji ambazo nazifanyia kazi. Na ndio nikishaweza kuzipokea mimi mwenyewe ninaenda ninazungukia. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kaleta na banda la kuku, haangalii kama neti imechanika, haangalii kuna baridi, labda hajaangalia. Yaani yeye anajua tu kukusanya hela au anasubiri kwenda kuchinja na kuuza. Lakini inatakiwa mtu akifanya biashara yako unaangalia kule zile kitu kimoja kimoja kimekaaje, kimeendaje. Kila siku ni jukumu lako wewe mmiliki wa biashara kuangalia. Kwa hiyo wengi naangalia vitu vidogo vidogo, naangalia mpaka kwa mfano labda kwa mfano najua labda jioni kuna watu watakuja, je, vyumba vimepangwa sawa? Kule ndani kuna taulo, kuna mashuka yamepangwa vizuri, je, wahudumu wana taarifa sahihi na kujua kama watapokelewa vizuri, kwa chumba wanapokelewa vizuri, na kama jana kulikuwa kuna watu, je, wale watu waliokuwepo jana kuna malalamiko yoyote? Na sometimes huwa ninachofanya, na kama kuna wageni naenda nawatembelea, nawauliza maswali. Kwa hiyo vitu kama hivyo ninahakikisha kama ile day to day, yaani ile kila siku kwamba vitu vilivyo kwenye hoteli yangu ninaviangalia kwa ukaribu na kuhakikisha kwamba vimekaa kwenye hali nzuri, hali nzuri ambayo itamridhisha mteja, na kama kuna ambao kuna malalamiko tunaweza kuyafanyia kazi. Hizo ndio shughuli za kila siku. Zipo nyingi, lakini hizo ni baadhi tu.
Yeah. Tunashukuru sana Haika, kweli tumejifunza mengi, na si mimi na Geoffrey tu, lakini hata wasikilizaji. Nimependa vile umefunguka ukaeleza nini hasa siri, na ndicho tunachokitaka. Nini hasa siri ya mafanikio? Umetueleza jinsi ambavyo unaangalia kila kitu kuhakikisha kinaenda sawa. Maana biashara, Geoffrey, si uite tu wateja, lakini pia huduma pale, je, zinakidhi mahitaji?
Huduma zenyewe Hakika. Hakika.
Yeah.
Naam, Haika, wakati tunakoelekea basi kumalizia, pengine watu wengi wanakusikia, hasa watu wa Arusha, wako watu wa Manyara, wako watu Babati huko Domdom pale Dodoma, lakini watu pia sehemu za Shinyanga hapo, watu wengi wanakusikia wakati huu Haika. Na tayari wewe umeshakuwa tunu katika taifa hii kwa namna moja ama nyingine, umewaajiri sasa, kuna watu ambao tayari wameajiriwa kupitia katika mikono yako mwenyewe. Lakini sasa wengine pengine kuna vijana wengi wanatafuta ajira Haika, na wengi wamekata tamaa, na hata pengine namna ya kuanzisha biashara zao wanashindwa namna ya kuanzisha biashara. Pengine wewe kwa wazo lako ama pengine wito, na kama pengine kuna nafasi katika hoteli yako waweze kupata ajira kwa namna moja ama nyingine.
Asante sana. Mimi ngoja niseme kitu kimoja. Ninajua kwamba Watanzania wengi wamekata tamaa, Watanzania wengi wamechoka, Watanzania wengi saa zingine kuna miundo, taratibu zetu na system zetu zenyewe zinawaonea Watanzania. Mimi niwaambie vijana wa Tanzania wote wanaonisikia saa hii kitu kimoja. Kitu cha kwanza, usikate tamaa.
Kwa sababu ukikata tamaa hutaweza kutoka hapo mahali ulipo.
Yeah.
Lakini kitu cha pili, kila mazingira kuna fursa ambazo zipo. Kuna mtu mwingine yuko kijijini, kuna ardhi iko pale, anaweza kaa anasema mimi nitalima labda lete nyanya au nitalima pia alizeti au nitalima nini, nitauza wapi?
Yeah.
Lakini mtu huyo huyo anaweza kuwa na ndugu lete yuko Dar es Salaam, yuko Dodoma, yuko labda Manyara. Yaani kila wakati jitahidi kijana, mahali popote pale ulipo, safiri, nenda mahali pengine, jitahidi kutoka. Hata kama utapanda treni, utapanda basi, au unaotoka nenda katembee. Mara nyingi mtu ukitoka ukatembea ukaenda mahali pengine, utaona kuna kitu fulani ambacho penginewe wewe ukikitengeneza hapo ulipo unaweza kukisafirisha kikaenda mahali kule kwingine.
Hakika.
Unaona? Sasa yes, si lazima unapotengeneza kitu au unapozalisha kitu au unafanya biashara mteja wako awe ni wa hapo hapo. Kwa mfano mimi hoteli kwangu sio wateja wote ni wa hapa Dar es Salaam, na wateja wengi wa mikoani na wateja wengi wa nchi za nje.
Naam.
Tena sasa hivi na wageni wametoka Canada, wengine wametoka Marekani, wengine wanatoka Netherlands.
Naam.
Umeona? Kwa sababu ninapotangaza, sitangazi kutangaza soko la Dar es Salaam tu. Hapana. Kwa sababu mimi nimebaki kuna soko ya nje ya Dar es Salaam na nje ya Tanzania na wageni kutoka Uganda.
Naam, kwa hakika. Naam. Naam.
Umeona?
Shukrani.
Kwa hiyo kijana yoyote mtu anafanya biashara, jitahidi kwanza kutembea, jitahidi kutembea, toka kaangalie fursa mahali pengine, na ukiziona unaweza ukarudi ukaenda ukazifanyia kazi.
Hakika. Asante. Ehe.
Lakini kitu cha tatu,
Shukrani. Haika, asante. Asante kwa ujumla wake. Kwa hakika una mambo mengi ya kujadili nasi, lakini muda nao kwa kweli unazidi kutukingia ukuta, kwa maana hiyo unazidi kuisha wakati huu. Tafadhali, naam, tutamwalika tena kwa wakati mwingine.
Nafikiri Geoffrey, wakati mwingine nafikiri itabidi tumwalike tena Haika, maana ana mambo mazuri sana ya kushare na wasikilizaji wetu vijana, watu wa rika zote.
Na hakika. Hakika Haika, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana, lakini usiondoke wakati huu, wakati tunaagana nawe tafadhali.
ni kweli. Okay, sawa sawa,
Yeah, labda tu yeah, tunashukuru sana Haika, nikutakie mafanikio mema kwenye biashara zako. Tutakutafuta tena wakati mwingine.
asante.
Asante sana.
Yeah, Geoffrey, nashukuru kipindi kimeenda vizuri, lakini pia nafikiri wasikilizaji wetu wamefaidika na mambo mengi. Ningependa tu kuwakumbusha wasikilizaji wetu, kesho pia tutakuwa na kipindi cha Liberation Hour. Kesho kwanza alfajiri saa 11 itakuwa ni marudio mpaka 12, lakini pia saa 1:15 usiku mpaka 2:15 tutakuwa na kipindi cha Liberation Hour ambapo tutakuwa na Apostle Vincent live ndani ya studio za Mambo Jambo Radio Yeah.
Marudio. Kutoka Victory Faith. Naam, shukrani basi mpendwa msikilizaji, tunakushukuru kwa kutegea sikio kipindi hiki Nyota Wetu Leo. Na hii leo katika Nyota Wetu tulikuwa naye Haika Lawere kutoka kule jijini Dar es Salaam, ambapo kwa namna moja ama nyingine kwa hakika amekuwa nyota katika siku ya leo na amepata jambo moja ama nyingine kutoka kwake. Mimi naitwa Geoffrey Julius, niko naye Lydia Lekule, na hadi mara nyingine, wakati mwingine, panapo majaliwa, na usiku mwema. Muda mchache baadaye taarifa ya habari inakujia.